Habari bwana meneja.
Sio meneja, mimi mkurugenzi baba.
Mkurugenzi.
Naitwa AKIDA OG, mkurugenzi wa AKIDA OG.
Sawa, pole kwanza kwa msanii wako kupata na matatizo bwana.
Nishapoa babu.
Unalizungumzia vipi hili swala kama ukiwa kama mkurugenzi?
Hili swala napinga kinyama. Napinga ukatili mkubwa sana aliofanywa kijana wangu. Yani mtu mwandishi wa habari kuungana na vijana ambao wenye kundi la uhalifu kushirikiana na mwandishi wa habari kwa ajili ya kumfanyia kitendo cha kinyama kijana wangu sio kitu kizuri. Tulishazoea kumuona mwandishi wa habari akiwa na mtu mwingine yuko kwenye sehemu salama. Sasa leo mwandishi wa habari amekuwa ndio chanzo cha kufanya uhalifu. Kitendo cha kumuita msanii kwenda kufanya interview sehemu, ukaita watu ambao walikuwa wameshajiorganize kumfanyia kitendo cha kinyama kijana, sio kitu kizuri. Haipendezi. Haipendezi kabisa. Yani nailani sana Wasafi. Nailani sana kijana wao Dua kufanya kitendo cha kinyama kile. Haipendezi, haipendezi. Na napeleka malalamiko yangu makubwa kwa jeshi la polisi, naomba waliangalie kwa kina. Umeelewa? Na pia napeleka malalamiko yangu makubwa kwa serikali ya Jamhuri wa Tanzania kwamba sijapenda, sijafurahi kwamba Harmorapa ni kijana mdogo, ni mpole, mnyonge, elewa, kukutana na jopo la watu wengi, kumpakiza kwenye gari na kuondoka naye pasipojulikana, kumpiga, kumchukulia wallet yake, kumchania nguo zake, hela niliyompa kwa ajili ya kwenda kurekodia nyimbo na kufanya video, kumnyang'anya, sio kitu kizuri. Ule ni wizi na ni ujambazi uliofanyika jana. Elewa. Kwa hiyo mimi sijapenda kama AKIDA OG, sijapenda, nimelani kitendo hicho. Swala la mahusiano yao, mapenzi yao sitaki kuyaongelea. Naongelea kitendo cha kinyama kilichofanyika kwa kijana wangu. Tanzania tuko uhuru sana, Tanzania tuna amani sana. Hiweje mtu anakuja kuchukua sheria mikononi mwake? Kama kweli kuna swala laendelea kwenye mitandao la mtoto la mapenzi, halitakiwa afate vyombo vya sheria, ende polisi, afungue kesi, achukue RB. Sheria ipo, kuna mahakama, sheria ipo. Sasa wewe na bangi zako, si una nondo zako unazobeba, kweli unakuja kumchukua mtoto kama yule? Harmorapa ni mtu wa kumfanyia vitu kama vile jamani? Sasa amemwathiri mtoto kisaikolojia, umeelewa bana? Mtoto anaumwa yule muda wote, Haeleweki sasa hivi. Umeelewa? Na wamemtisha sana kwamba atamuua, watamchinja, atafanya. Kweli Tanzania hii sio vizuri.
Harmorapa labda ashai kukugusia kwa namna moja ama nyingine kukwambia kwamba mkurugenzi, mimi nina mahusiano labda na mtu fulani. Ashai kukugusia hizo?
Unajua mahusiano ni mtu mwenyewe. Mimi kwangu mimi sipo kwa ajili ya mahusiano ya watu. Nipo kwa ajili ya kazi. Njoo kwangu, una kazi, tunakaa mezani. Lete kipaji, nitie hela, tufanye kazi. Masuala ya mahusiano hapo kwangu mimi siyajui wala sihitaji kujua mahusiano ya Harmorapa. Umeelewa?
Hajawahi kukuambia kwamba ana mahusiano labda na Amber Lulu?
Mimi babu ni mkurugenzi, hawezi kuniletea vitu kama hivi na mahusiano. Mimi ya nini mahusiano? Mimi kazi kwangu. Swala la mahusiano na vijana wenzie. Babu mimi na mambo mengi. Mimi ni mkurugenzi, nimekwambia babu.
Labda ni kitu gani ambacho labda Harmorapa ameweza kukuelezea, labda ni nini ambacho wamemfanyia, ni mbali na kumkamata na kwenda naye huko, na walienda naye wapi?
Natanguliza tena kuongea kwamba mimi ni mkurugenzi. Harmorapa vitu kama hivyo hawezi kuniambia kwa sababu mimi ananiogopa. Wote wawili, yani palikuwa na jopo kubwa, wote wawili walikuwa washirikiana kumwambia. Na ndio maana nimeingia YouTube ile nimekuta imefutwa. Umeelewa? Nimeingia YouTube kuiangalia naona imefuta. Umeelewa? Na wenyewe pia wananchi wameshaona kwamba hichi kitu sio kizuri. Na ndio maana imefuta. Nimejaribu kuitafuta sijaiona. Umeelewa? Kwa hiyo kitendo kama kile sio kizuri, sio kizuri, sio kizuri. Nalani na nitawapeleka mahakamani Wasafi na nitafanya interview na media zote, kila media nitapita kuliongelea swala ile lililotendeka, sio zuri. Sio zuri. Na nitaitisha tena press kwa ajili ya hichi kwamba mmeshamfanyia mtu kitendo cha kinyama, bado anakuja kwenye vyombo vya habari kujitetea. Umeelewa? Bado ndio mnaleta polisi kuja kumkamata huyu mtu. Umeelewa? Sio, umeelewa hapo?
Nakuelewa.
Kwamba mmeshamteka mtu, mmemfanya kitu cha kinyama, umeelewa? Ameitisha press, waandishi wa habari kuongelea yaliyomkuta. Bado unaleta askari wanakuja kumkamata mtu kwenye press. Ina maana akaongelee wapi? Tuna shida, wanaringia kitu gani? Wana kitu gani? Yaani jeuri yao ni nini? Sasa hiyo
Nani sasa ameweza kumkamata Harmorapa awamu hii ya pili?
unajua hawa wengine siwezi kuongea kwa sababu unaona sio level yangu. Mimi siwezi kuongea na watoto. Umeelewa? Sitaki kuwataja. Umeelewa? Au ni watoto, mimi siwezi, mimi mtu mzima najua. Alafu mimi sio msanii.
Sasa
Umeelewa? Alafu mimi sifanyi kazi ya sanaa kwamba kupatia hela. Mimi tayari na maisha yangu. Umeelewa? Kwa hiyo sitaki kumtaja mtu, ila tu kwamba tutapofika mahakamani ndio tutathibitisha kwamba huyo ni nani. Mimi nilichokijia hapa kikubwa ni waandishi wa habari ndio walinihuzi Alioniumiza mimi ni mwandishi wa habari. Umeelewa? Hawa watoto wadogo hawa, umeelewa, wasanii mimi sitaki kuyaongelea masuala yao, sio nani nani nani. Umeelewa? Mimi naongelea na mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari unakuwaje unaungana na nini na kikundi cha wauni kumteka mtu? Wewe ni nani hapa Tanzania? Wewe ni nani ndani ya nchi hii? Eh?
Tunaona kijana wako sasa hivi yuko ndani. Je, wameshatoka?
Ameshatoka. Ameshatoka Harmorapa, huyo kijana alomteka ndio yuko ndani. Kijana wangu nimemtoa Harmorapa, yule pale anapata chakula atarudi. Umeelewa? Atakuja sasa hivi. Ila huyo kijana anaitwa nani? Alo nani?
Ambaboshe.
Ambaboshe ndio nimemweka ndani. Umeelewa? Yuko ndani Oysterbay kwa sababu yeye ndio amefanya tukio hilo. Umeelewa? Ndio wamekuja kwenye press, wamemchukua Harmorapa. Lakini nilipofika kituoni nikaelezea jinsi kilivyo, na kweli jeshi la polisi ni pana, linaelewa. Umeelewa? Na Harabi sisi ndio tunaweza kufungua. Sisi tumefungua Harabi jana. Wao wamefungua Harabi leo kwa kujihami, kwa sababu tushaita press, wanahisi kwamba kuna kitu kitaendelea, umeelewa? Tutawabana. Ndio maana wakaamua kuja kufungua Harabi leo na kwenda kukamata leo. Kwa hiyo Harabi ina nusu saa kwenda kukamata. Sisi Harabi yetu ina zaidi ya masaa 10 na, umeelewa? Kwa hiyo walichokifanya ni kujihami kwamba hawa watu tusipowawahi wao watatufanya kitu kibaya. Lakini jeshi la polisi lina akili. Umeelewa?
Una lipi la kushauri ukiwa kama mkurugenzi? Una lipi la kumwambia msanii wako? Una lipi la kuambia watu wengine ambao wanalitazama hili tukio? Una lipi la kumwambia Amber Boshen? Una lipi la kumwambia Amber Lulu, muhusika, mama mwenye mtoto?
Hao wawili ulionitajia sitaki kuwaongelea. Mimi naongelea mwandishi wa habari tu. Mimi ni mtu mzima unajua. Hao wawili wao wasanii sitaki kuwaongelea. Namuongelea mwandishi wa habari. Kwa nini anaungana na kikundi cha uhalifu kumuita mtu alipo, kumfanyia interview, kumbe ameshaweka watu pembeni, wampige mtu? Wangemuua, wewe mwandishi wa habari ingekuwaje? Eh? Wangemuua. Eh? Amri hapa ni kitoto kidogo. Eh, mnakutana watu zaidi ya 10. Eh? Na mabangi yenu na machuma yenu mnabeba. Eh? Mnamsulubu kijana. Eh?
Amefunga mwezi.
Na amefunga mwezi wa Ramadhani, amekaa mpaka saa 4 usiku hajafuturu. Sio kitu kizuri na sio kitu kidogo. Naliomba jeshi la polisi liingilie kati swala hilo.
Asante sana mkurugenzi, na pole sana.
Asante, asante, asante.